Ripoti mpya ya haki za binadamu na biashara imeonyesha kuwa kuna ongezeko la watu wenye mikataba ya ajira tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Hiyo ni kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu katika mikoa 14 ya Tanzania bara na kuhusisha wahojiwa zaidi ya 800. Mtafiti na mshauri wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Pasience Mlowe amesema pamoja na mafanikio hayo bado wafanyakazi wengi hawapati nafasi ya kujadili kuhusu mkataba na mwajiri wake.
Mikataba ya ajira inaweza ikawa kwa maandishi ama inaweza ikawa kwa mdomo. Sasa kwenye changamoto ambayo tumekutana nayo kwa mwaka 2016, unakuta bado kuna idadi kubwa ya waajiriwa hawana mikataba hiyo ya kudumu, ingawa ukilinganisha na kipindi kilichopita, safari hii tumeona kumekuwa kuna ongezeko la watu kuwa na mikataba iliyoandikwa. Sasa hivi watu wenye mikataba iliyoandikwa ni asilimia 62 ya wadau wote walioshiriki utafiti wa mwaka huu. Lakini katika hao asilimia 62 tunayosema, bado wana changamoto nyingi zinazoambatana na mikataba hiyo. Kwanza, hawana nakala halali za mikataba hiyo. Mikataba imebaki kuwa mali ya mwajiri peke yao, wao kama wafanyakazi hawana. Lakini pia kile ambacho kimeandikwa kwenye mikataba hakitekelezwi kama inavyopaswa kutekelezwa. Hiyo ni changamoto nyingine ambayo tumeiona. Changamoto nyingine tumeiona kwenye mikataba, unakuta mikataba mingi haitoi haki mbalimbali. Kwa mfano, haki ya kupata likizo hakuna kwenye mikataba. Unakuta kupata likizo ni maamuzi tu ya mwajiri, akiamua kukupa likizo anakupa likizo. Hiyo ni changamoto ambayo tumeiona. Lakini pia mikataba mingi haina vipengele vinavyozungumzia haki ya kujiunga na mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa unakuta mtu anapoachishwa kazi ama anapofika umri wa kustaafu ni vigumu kufahamu ana kiasi gani kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Ni asilimia ndogo sana ya wafanyakazi michango yao inapelekwa kwa wakati kwenye mifuko hiyo ya hifadhi ya jamii.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa LHRC Dr. Helen Kijo Bisimba amezungumzia suala la wamiliki wa kampuni za biashara kutotambua vyama vya wafanyakazi.
Moja ya wafanyakazi wa makampuni ya biashara hapa nchini hayaoni utendaji kazi wa vyama vya wafanyakazi katika makampuni yao. Asilimia 59.89 ya wafanyakazi wamekataa kuwa hawakujadiliana vigezo vya mkataba ya kazi na waajiri wao. Pia kuhusu swala la ulipaji fidia kwa wafanyakazi wanaokutwa na majanga wakiwa kazini, asilimia 29.23 wamekubali kwamba wamelipwa fidia na makampuni hayo, lakini asilimia 31.23 wamekataa kwamba kampuni haina kawaida ya kuwafidia pale wanapopata majanga kazini.